Mambo vipi? Onesheni mchezo mzuri, mimi nitasimamia sheria. Usimpige mwenzako nyuma ya kichogo, usipige under belt. Nisikilizeni mimi, tucheze mchezo mzuri.
Raundi ya kwanza ndio hiyo inakwenda kuanza. Raundi ya kwanza ni Buhura yuko kwenye kona ya blue, amevalia bokta yake ya blue.
Yeah.
Haya, tushuhudie. Hii ni tofauti na ile kickboxing. Hapa ni ngumi tu, yani bila miguu, wala usije ukapiga vifuti hapa.
Bila miguu. Kazi kazi.
Hapa ni ngumi tu moja kwa moja, na wanaanza kushambuliana.
Yeah.
Wanaonekana wameanza kwa spidi ambayo kila mmoja na wanaviziana viziana bila shaka.
Na
Hatujaona ngumi yoyote ambayo imefika mpaka sasa.
wote wako makini, wako makini wote. Lakini mikono haifiki kwa bondia kwa damu, kwa hiyo kama kuna yani kama ana hofu fulani yani. Tulia. Katulia sio mchezo. Anatafuta target.
Anatafuta target.
Sio.
Wote wanacheza mchezo ambao unafanana, maana yake style ni ile ile.
Yeah. Unafanana. Kwa hiyo hakuna aliyobadilisha. Yeah.
Ya ambakati imepigwa ile lakini imekataa, haijafika. Maana yake ametuambia kitu kingine, pengine alale chini ama anyoshe mikono. Raundi ya kwanza imekatika namna hii. Raundi hii unaweza ukaisimulia namna gani? Kinaweza kutufurahisha kama unavyoona ilivyokuwa katika raundi ya kwanza hii.
Yeah.
Lakini Saimon Buhura alikuwa akijaribu kutafuta zile ambakati lakini alikuwa anazipiga kwa mbali sana.
Yeah, ana target hiyo kwa sababu yani unapiga ngumi hauna uhakika.
Nzuri kabisa. Raundi ya pili, hebu tusubiri tuone. Raundi ya kwanza haikuwa na mvuto sana kwa sababu mabondia wote walikuwa wanaviziana, na hii raundi ya pili huenda ikawa mambo ya mabadiliko kidogo.
Hapo maana kila mtu kaenda kwa mwalimu wake kachukua pale maneno mawili matatu inabidi atumie sasa hivi hapo.
Ndio. Na kama unavyoona ngumi zinapiga vizuri kabisa.
Kwa hiyo tuangalie kweli.
Yes. Hivi sasa zimeanza kufika usoni.
Ya.
Na shangwe hivyo kama unavyozisikia huko kwa mashabiki wameanza kuamka, maana yake wamesema ehe, sasa hapa ladha imeanza kuonekana vizuri kabisa kabisa, na wanaonekana yes, ndio ngumi kama hizi zimeanza kuingia ingia, maana maumivu yameanza kusikika bila shaka yoyote.
Ladha zimeanza kuonekana. Ya. Na maki ya hapo kila mtu woga ushatoka tayari, kwa hiyo anacheza ngumi sasa.
Ya tuangalie sisi mashabiki ambao tunashuhudia hapa.
Ya.
Simon mwenye bukta ya blue akijaribu kupiga zile ambakati lakini zilikuwa zinakataa na zipigia mbali.
Unaona kila mtu kashaonja tena makali ya mwenzie kidogo, inabidi tena makini nikashamwamsha. Ya.
Mambo yameanza sasa. Piga mbalimbali. Piga mbalimbali.
Ya.
Kwenda chini.
Ya, nisema Adamu mtu ndo mchezo wake wa kushindana hapo. Kwa hiyo kusema ushinde naye kidogo na kusumbua hapa na nguvu.
Ana nguvu sana. Pamoja mwili wake ni mdogo kuliko mpinzani wake, lakini anaonekana ngumi zake ni nzito sana sana.
Ya.
Saimon Buhura amekwenda chini mara moja tayari na ameamua kunyoosha mikono maana yake.
Ya, pambano limeisha. Kweli manake kashindwa, akasema bwana inatosha.
Na ukitazama ni kweli ngumi zimemuingia, ameamua tu kupumzika mwenyewe.
Ah, kweli kweli. Ah, kweli kweli ngumi zimemuingia, hajapumzika. Kweli ngumi zimemuingia.
Hiyo ngumi ambayo imempeleka chini ilikuwa ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Hebu tuitazame vizuri. Ipigwe ile moja ya usoni ikakubali, kapiga mbakati ikakataa. Kazunguka, kambizia, pamoja, come on.
Ya, kidevu. Hiyo kidevu lakini akayumba kidogo lakini bado kaendelea. Ya.
Kweli ngumi ilikubali. Ngumi iliingia na ikambidi akawa anarusha ngumi za kupopoa. Na huyu ni Adam Lazaro.
Pambano la raundi 6, Adam Lazaro pamoja na Saimon Buhura. Ushindi ni wa TKO. Red corner, Adam Lazaro.
Pamoja naye Saimon Buhura, na tumempata hapo Adam Lazaro.
Swaibu Ramadhani pamoja na King Lucas.